Anaitwa Ghafla Bin Vuu:Wanataka Ghafla Bin Vuu:Wanataka Ghafla Bin Vuu:Wanataka Ghafla Bin Vuu:Wanataka, of course tumepata nafasi ya kuzungumza naye leo. Mimi naitwa Bishop Jilangila. Mimi nataka tuanzie kwanza kwenye jina.
Yeah.
Kwa nini Ghafla Bin Vuu:Wanataka Ghafla Bin Vuu:Wanataka?
Bila taarifa.
Bila taarifa.
Yeah, mambo yanakuja tu hivi. Maisha pia yanakuja bila surprise. Baadaye hakuna anayejua kesho. So ni kama vile maisha hajamwahidi yoyote chochote kile. Yeah.
Ukisikia maneno watu wanasema labda Ghafla Bin Vuu:Wanataka Ghafla Bin Vuu:Wanataka ni kipaji ambacho kikubwa lakini watu hawakizingatii.
Yeah.
Kwako unakuwa unachukuliaje?
Of course positive, kwa sababu mpaka umeamua kuona mtu ameona kwamba ni kipaji kikubwa watu hawajakizingatia, ni kwamba kwangu mimi naona huyo mtu kwanza kaona pakubwa, anataka watu wazingatie. Nakutana na hizo comment sana, so najaribu kuzipin ili anapotokea mtu ambaye ana namna ya kusogeza mziki wangu mahali, iwe rahisi kuziona comment kama hizo, zinamhusu sana.
Inakuumiza ukisikia ukiona watu wanasema una kipaji kikubwa lakini watu hawakuzingatii?
Of course mimi kinachoniumiza kwenye maisha yangu kila siku ninapoamka ni nikawa sijakifanyia kitu kipaji changu. Watu kunisikia ni swala la muda sana. Ya, siogopagi hicho kwa sababu najua inaweza isiwe leo isiwe kesho, lakini ipo siku itakuwa.
Sawa, na of course hili swala uliliweka kwenye wimbo wako wa Block za Udongo sekunde 54 ukasema achana na muziki ninaofanya haufanani na nafasi ninayowekwa.
Yeah.
Unahisi kwa nini watu hawakuweki kwenye nafasi ambayo unastahili?
Unajua kuna hii tendency moja watu wanataka tufanane ili usiwe mkubwa. So mi najua nguvu yangu, najua kwamba mimi ni mkubwa, najua sehemu ambayo natakiwa kwenda, najua power yangu. Kwa hiyo kwa sababu nishajijua mimi ni nani, najua kuna tabia ya watu wanataka mimi na wewe tukishafanana tunakuwa level moja. Huwa sitaki kufanana na mtu yoyote, najua mstari wangu, najua mimi niko pale. Kwa hiyo ipo siku inaleta maana na hatuachi kufanya mpaka ilete maana.
Wewe unataka wakuweke kwenye nafasi gani ambayo unahisi kabisa nikikaa kwenye hii nafasi kwa ninachokifanya nastahili kabisa kuendana nacho?
Sitaki mtu yoyote aniweke popote, mimi nataka mimi niwepo pale. Yaani mimi ndo najiweka, mimi ndo naona na picture. Naweza nikasema mimi ni aina ya msanii ambaye Tanzania haijawahi kumpata, of course Afrika, dunia. Niko mimi peke yangu, yani sina mfanano wangu. Yeah.
Nataka uniambie ukweli kuhusu Arusha. Arusha ndo nyumbani.
Yeah.
Ni kweli wasanii wa Arusha wanabebana?
Na kama wanabebana hiyo ni nzuri.
Ndo wewe unataka uniambie wewe.
Popote. Mimi sijaona namna ya kubebana kwa wasanii wa Arusha, lakini kama wanabebana inahitajika hiyo. Hata Marekani, nchi nyingine nyingi wanafanya mziki, wanaanza unajua ina charity begins at home, eh?
Ni kweli?
Yeah. So popote pale, isiwe msanii tu, iwe mwanasoka iwe nani, lazima umpende wa nyumbani. Kwa hiyo kama kuna wasanii wanasema sijui watu wa Kigoma wanabebana, sijui watu wa wapi wanabebana, wafanye hivyo kwa sababu inatakiwa ianzie nyumbani. Haiwezekani ukajiita msanii mkubwa alafu hujawahi kumtoa mtu yoyote kwenu ukamleta. So kama wanafanya hivyo, hiyo nzuri.
Wewe ushirikiano wako na wasanii ambao wanatoka Arusha uko vipi?
Mkubwa sana, mkubwa sana, kwa sababu hata albamu yangu ya Zamani Julai nimefanya na Elisha James, nimefanya na Jinako. Of course ni wasanii wa Arusha. Yeah.
Sawa, kwenye albamu yako ya zamani kama Julai, track ya kwanza kabisa TZA, ile intro kuna line inasema usinifananishe na hao marapa wa mistari ya kuungaunga.
Yeah. Yeah.
Nataka uniambie hao marapa ambao wana mistari ya kuungaunga ni wakina nani?
Okay, kwanza TZA maana yake ni Tanzania Arusha.
Tanzania Arusha.
Yeah, ni zile ni plate number za zamani, kwa kuna TZA, TZB, TZ what. Kwa hiyo TZA ile intro ilikuwa inamaanisha inabeba ile sanaa nzima ya Arusha, namna ya Arusha watu wanafanyaje. Ndio maana kwenye hata inavyoanza wimbo inasema salamu popote ulipo na kunja roho na kuja. Ni kwamba nawaambia watu wa Arusha kwamba nipo njiani mimi nakuja Arusha. Kwa hiyo mimi najaribu kuelezea Arusha kwa namna yangu. Kwa hiyo mstari unaosema usinifananishe na wao marapa wa mistari ya kuunga.
Ya kuungaunga.
Nilijaribu kugeneralize tu aina ya wasanii ambao wengi tunakutana nao wanakuwa na nyimbo hazina idea. It's just punchline tu. Kwamba katia neno, katia neno hili, katia neno hili, nyimbo imekamilika. So mimi sio aina hiyo ya wasanii. Mimi ni mtu ambaye nikitengeneza wimbo wangu kuanzia mwanzo, ile a body of work, a body of work na kila kitu, nakuwa naiweka inakuwa kwenye uwiano mmoja. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho huwa nakifanya always kwenye mziki wangu.
Kwa hiyo au marapa kuungaunga ni wakina nani?
Wengi tu wapo hapo, sisi lazima tutaje majina. Hiyo ndo maana ya sanaa, tunaficha ili mtu anaposikia sasa yeye aje aseme kwa nini umenisema alafu sijakusema wewe.
Ah.
So kama upo kwenye hiyo list, just jaribu kutafuta mada, kwa sababu kuandika hata wewe mwenyewe sasa hivi unaweza ukaandika kitu, lakini kukiweka kitu kwenye mada, hiyo ni sanaa.
Ah.
Siku hizi sanaa kama inakufa.
Mm.
Yaani nyimbo zipo lakini sanaa hamna kwenye nyimbo. Yaani ni maneno ya kawaida ambayo hata mtu anaweza kaongea.
Mm.
Tunataka maneno yale ambayo zamani ulikuwa ukimsikia msanii anaimba unasema da, jamaa kafikiria nini?
Ah.
Ile ndo sanaa, yani kwamba unazungumza kitu ambacho mtu anaona kabisa hii ni sanaa.
Sawa, Kingwendu Shingdala tulizigongea hizi kwa Bambo.
Yeah.
Chukua chochote mimi nitalipa. Hii ilikuwa na maana gani?
Hapo nilikuwa najaribu kumwambia mwanangu, mshikaji wangu ambaye nilikuwa namfuata Arusha, namwambia Kingwendu Shingdala nilizigongea hizo kwa Bambo, chukua chochote mimi nitalipa, rudisha afya yako, unapendeza kuwa kipipa. Unajua zamani Kingwendu na Bambo walikuwa wana tabia ya kugongeana.
Ah.
Kingwendu, Kingwendu, naomba Shingdala, naomba Shingdala.
Aha. Aha.
Yaani Bambo ndo anamwambia Kingwendu kwamba anaomba amuungie ili akatoe maisha yakae fresh.
Ah. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa nafananisha mimi na washikaji zangu jinsi ambavyo tunagongeana maisha yanakaa sawa, ni kama na Kingwendu na Bambo walivyokuwa wanafanya.
Ah.
Yeah.
Sawa, kwenye track namba 3 ambayo umemshirikisha Jay Melody Mashaka, dakika ya pili sekunde ya 19 hapo anasema vijana wanauza hisia zao kisa pesa.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa nini?
Na kabidhi maisha yangu kwa Mungu Baba, yeye ndo mweza. Kwa upande wangu mimi, kuna namna ambavyo tofauti na Mungu hakuna mtu yoyote anaweza kuniangusha bro.
Ah. Ah.
Kwa hiyo huwezi kuniletea kitu kingine chochote ukaniambia hichi kinaweza kikanisogeza mahali yoyote.
Mm.
Hapana, mimi nafanya hii kwa sababu Mungu kanipa hichi kitu na naamini Mungu kanipa hichi kitu. Kwa hiyo mimi siwezi nikauza roho yangu. Tumegoma katika vitu tulivyogoma ni kuuza roho.
Unauzaje roho yani?
Sasa hivi umeshasikia kitu kinaitwa sell your soul. Unauza nafsi yako. Kama mfano sasa hivi mtu anakufuata anakuambia ghafla ili utoboe, inabidi watu wanafanyiana michezo ya ajabu.
Mm.
Of course nadhani mnajua michezo hii michafu. Mtu anakuambia ili nikutoe inabidi tufanye hichi, tufanye hichi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni kwamba umetoka sio kwa sababu ya talent yako, ni kwa sababu kuna watu wamekufanyia kitu fulani, umeshindwa kuamini kwamba hichi ulichopewa ni kikubwa na Mungu, umemkabidhi mtu tumaini lako. Kwa hiyo siku ile mtu atakapoondoka na tumaini lako, hauna tumaini lingine kwa sababu umemkabidhi mtu. Kwa hiyo manake umeuza roho yako kwa mtu.
Ah.
Ya, ni mali ya Mungu ile.
Mm. Kwa hiyo huwezi kabisa.
Ya. Hapana.
Umeshawahi kwenda kwa mganga? Kwa mganga umeshawahi kwenda?
Hapana.
Hujawahi?
Ya.
Hujawahi kupata mtu anakushawishi bwana ghafla hebu tuzetu kwa mganga?
Mimi naona Mungu mbona anatosha sana, ni mganga mkubwa sana.
Mungu anatosha ndio, lakini kuna mtu labda umewahi kupata anakwambia muende kwa mganga.
Yeah. Of course nakutana na watu kama hao, nakutana nao.
Mm. Wakikwambia vile unasemaje sasa, unamwambiaje? Labda unamshauri au?
Kila mtu abaki na anachokiamini.
Ah.
Sisi kuna mstari mmoja kwenye dini unasema lakum dinukum waliya dini.
Aha.
Hakika mimi nina dini yangu na nyie mna dini yenu. Kwa hiyo kila mtu achukue anachokiamini.
Mm.
Amini wewe unaamini chako, mimi nitaamini changu.
Sawa, unasema tena kuna line nyingine inasema kwenye usaliti kuna njaa. Kwa nini?
Njaa bado na hofu na uwa saa, moyo mchovu, nimechoshwa na mapenzi jamaa.
Ah. Ah.
Yeah, of course ukiona siku yoyote kwenye mahusiano umeachwa au umesalitiwa, anza na sababu ya kwanza kabisa, njaa.
Ah. Ah.
Hamna sababu nyingine, sijui leo sijui kuna mshikaji mwingine kampata, no.
Kwenye
Anza na ya kwanza, njaa. Je, kuna njaa?
ah.
Kama ipo, hiyo ndo sababu. Achana na mambo mengine, sijui alikuwa anipendi sana, no.
Ah.
Anza na njaa. Hizo sababu nyingine, kama njaa haipo, ndo hizo sababu nyingine zipo.
Ah. Ah. Lakini kuna wengine unakuta wanafanya usaliti na wanapata kila kitu kabisa.
Sasa hiyo kwangu haija apply bado, kwa sababu bado kila kitu sijaweza kukitoa kwa mrembo yoyote.
Ah.
Mimi kwa sasa hivi kuna mchongo wa njaa tu kwanza. Kwa hiyo nikiona nimesalitiwa najiuliza kuna njaa.
Ah.
Kama njaa ipo, maana yake kuna tatizo natakiwa nilifix.
Mm.
Sio kutafuta demu mwingine.
Ni kutatua njaa.
Watakuwa utafute kutatua, unatatuaje hiyo njaa?
Unatafuta you hustle man.
Ah.
Yeah, unatakiwa ukatafute ukachebe.
Ah.
Yeah.
Umewahi kusalitiwa?
22 ya 7.
Ah.
Pai.
Aha.
Yeah, inatokea mara kibao. Na hatulaumu ya, hatulaumu kwa sababu ni mchezo wa dunia huu.
Sasa ah. Wanakusaliti, of course, labda tukizungumzia kwenye upande wa mahusiano.
Ne?
Kwenye upande wa mahusiano, umewahi kusalitiwa?
Yeah. Mara kibao.
Washikaji tu ambao ni wanao, sababu yenyewe ni njaa hiyo hiyo.
Yeah. Yeah, njaa, si unajua tupo yeah, I survive with the snakes. Si unajua eh? Ya nishajua kwamba dunia ukishaingia kwenye msitu huwezi kukosa nyoka. Kwa hiyo na mimi nipo msituni. Kwa hiyo nyoka ni kitu cha kawaida sana. Ninapokutana na nyoka akitaka kuniuma na mimi najua jinsi gani ya kumtaka. Yeah.
Kwako producer bora ni yupi? Unamwangalia katika vigezo vipi? Yani bwana huyu hapa ni mkali huyu.
Ah, oya. Vigezo viko vingi, lakini ukianza kutengeneza dude langu kutokea chini pale from the scratch mpaka tunalimaliza, we tayari kwangu ni producer bora. Kuweza kuihamisha idea yangu kichwani kuileta kwenye reality kwa namna ambavyo mimi nilikuwa naifikiria, we ni producer bora. Kwa hiyo nimebahatika kukutana nao maproducer wengi, nimefanya nao kazi hasa kwenye Zamani Julai, they are great, wako vizuri.
Ni unaweza kututajia hata maproducer watatu ambao kwako unaona unanyosha mikono juu kabisa ni wakali. Inawezekana wakawa wana majina au inawezekana wakawa hawana majina.
Wa kwanza my main man, Dobe Pro.
Aha.
Dobe Pro ni mkali sana, ana namna ambavyo anaweza akatengeneza beat zake kutokea chini ukashangaa, oh this guy. Dobe Pro ni mkali sana. Boy Barak ni mkali sana, ametengeneza vitani, ametengeneza mapema mno zamani kama sasa, na Jinako of course ni producer wangu mkali sana wa melodic rap ambao naifanya sana sasa hivi. Watatu Young Young ni hatari sana. Naomba pia nimjazie mwingine wa nne, Devi Macods.
Ah.
Makod na balaa sana. Makod kanitengenezea albamu yangu ya mixtape yangu ya kwanza na ya pili, kanitengenezea Zaina Zaina, nyimbo ya washindi kali.
Sawa. Najua umekutana na watu wengi sana ambao wamekufanyia interview kama watangazaji.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho haukipendi kwa watangazaji ambao umekuwa ukifanya nao interview?
Controversials na kuna vitu vingi na ni mention vingapi?
Hem, taja hata vitatu, kwanza vitatu na kuendelea, sio mbaya.
Aya, cha kwanza ni controversial. Tunatoka kufanya hapa interview labda alafu inaenda kuandikwa kwamba ghafla amesema hakuna producer kama Dobe, kawanyea maproducer wengine, ndio kichwa cha habari.
Ah.
Nishawahi kufanya interview, naomba ni mention names. Nishawahi kufanya interviews kwenye redio na jamaa anaitwa JR Junior.
Ah.
So nikafanya interview yangu, kuna wimbo wangu unaitwa Naishi Nao. Naishi Nao pale kuna nyimbo ilitoka ya Chidi Benz na Diamond inaitwa Tunaishi Nao. So wimbo ni story nasema ni S2Keys alienda, Diamond alienda kwa S2Keys akakuta wimbo wa Chidi Benz tayari umesharekodiwa. Yeye Diamond akaingiza chorus. Lakini mwezi mmoja baadaye, kabla mimi nilikuwa nimetoa wimbo wangu unaitwa Naishi Nao. Mwezi mmoja baadaye katolewa Tunaishi Nao. Kwa hiyo nilipofika kwenye interview mimi nikajipa credit kwamba bwana, mimi nimefurahi kwanza kusikia kuna wimbo unaitwa Tunaishi Nao, na nikiangalia engo ya idea, sio nimeibiwa, engo ya idea imefanana na engo yangu.
Imefanana.
Kwa hiyo kwangu mimi kama mtu kama Diamond kaniona, that's a very good thing, kwa sababu hichi kitu kabisa ukisikiliza kinaweza kuwa kinashabiana kwenye engo ya idea na kitu ambacho jamaa kakifanya, na wimbo wangu nimeutoa mwezi mmoja kabla. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa proud, lakini nilivyoenda kwanza akanidogosha. You feel me? Kichwa cha habari kaandika huyu ndio msanii anayedai kuibiwa nyimbo na Diamond.
Aha. Diamond.
Yaani kaniandika kama vile natokea ndani ndani, yani mdogo.
Ah.
Nilijisikia vibaya, alafu nikaona okay, kwa nini singeandika tu ghafla adai kuibiwa nyimbo na Diamond? Put some respect on my name bro.
Yeah, hujui mpaka nimefika hapa, hujui mimi nimejitengeneza vipi. Yaani huyu ndo msanii aliyeibiwa nyimbo na Diamond. Kwa nini usiandike sasa huyu ndo msanii aliyeibiwa nyimbo na msanii mwingine na Diamond usinge mention? So una mention Diamond kwa sababu unaweza ukauza. That's a work. Alafu mimi nikaona okay, positive. Alafu siku mbili ama tatu baadaye the same same interview wa kipindi hicho wakaandika kwamba wakawa wameweka kwenye nani kwamba we ni nani unadai unaibiwa nyimbo na Diamond, kama nani Diamond akuibiwa nyimbo nani? So it's like bado wananidiss mimi tena kwenye kipindi chao kwamba mimi nilikuwa nimezingua. So kile kitu mimi nilikiona kwangu it's not cool. Yeah.
Labda ulijaribu kuwa check.
Haina haja ya kumcheki mtu ambaye hakukucheki wewe wakati ana confirm taarifa yake. Si uandishi wa habari mmesomea, si inabidi mfanye confirmation ya pande mbili, bwana, ghafla tunaruka ni hichi na wewe umekubaliana nacho, mimi sijakubaliana nacho, so hujacheki na mimi mpaka umetoa. Why mimi siwezi nikacheki nao?
Sawa, kwa hiyo sasa ushauri wako kwa baadhi ya watangazaji ambao wanakuwa na michongo hiyo ni upi?
Career izingatiwe, mnaelewa nani za uandishi na nini, kila kitu kizingatiwe. That's cool.
Ni ngoma gani za hip hop ambazo zimetoka hivi karibuni, yani ukikaa hivi ukitega sikio unasema hii mashine naweza nikasikiliza tu popote pale napoenda? Ngoma tatu tu.
Ngoma tatu. Ya kwanza Waongo, mwanangu Pima Wenge, ya naisikiliza sana.
Aha.
Ni kali, nilifanyia challenge nakumbuka, Bwana Bando Sagodi, ehe, weusi hii hapa hii.
Bando MC. Aha. Aha. Hizo ndo unaweza ukaenda unasikiliza.
Ya sasa hivi mimi kwangu hizo ni kali zangu nasikiliza. Yeah.
Sawa. Kuna wimbo unaitwa Ngwea, of course umeshirikishwa.
Yeah.
Kuna line inasema everybody wanna be Ngwea. Kwa nini?
Yeah, so unaona sasa hivi nani kwanza big up to Shakil JG. Shakil JG ndo mwenye ngoma.
Aha.
Inaitwa Ngwea. Hii hapa tulipata idea yake ilikuja kwenye inspiration ya kwamba hivi sasa hivi ukifanya tathmini ugundue kila mtu ukimuuliza kwamba nani mkali anakuambia Ngwea, this new generation.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo karibia wasanii wengi wanataka kuwa kama Ngwea. Wengi role model wao ni Ngwea, role model wao ni Ngwea kwa sababu Ngwea alishafanya vitu vikubwa sana. So everybody wanna be Ngwea. But now everybody wanna be this G. Niamini.
Kwa nini?
Sasa hivi kila mtu anataka kuwa kama Gafa. Yeah.
Unahisi labda Ngwea angekuwa yuko hai, watu wangekuwa wanatamani kuwa kama yeye pia, au wanampa maua yake kwa sababu hayupo?
Binadamu, maisha inasikitisha. Hata mi najua ni sio mkubwa hivi mpaka nife. Mi ni mkubwa sana bro. Ila siku moja labda sitakuwa hapa, labda watu watakuwa wanaangalia hii clip wanaipost, wanasema huyu jamaa ni mkali, huyu jamaa anastahili sifa. Wataanza kunifananisha na wasanii wengine ambao walikuwa wanawapa maua mengi kabla dunia. Godzilla, you see. Fresh lakini
Kwa kiroho safi tu.
kiroho safi.
Sawa, nataka tuzungumzie marafiki.
Yeah.
Kwenye wimbo wa mapema sekunde ya 27 unasema tumezungukwa na rafiki ndio wanaochoma, tunacheka nao ila wanaomba tusitoke.
Yeah, def bro.
Kwa nini?
Ndo kama nilivyokuambia mwanzo. Tupo kwenye msitu. So unapokuwa kwenye msitu, nyoka yupo jirani yako kabisa, kwa sababu pale ni msituni. Watu wengi tunaocheka nao ni watu ambao tunakula nao, tunacheka, tunafurahi na watii neno kama nilivyosema kwenye Maskini Salamu. Huwa naogopa saa nyingine, unajua nimepoteza ndio tamani leo angekuwepo. Kwa hiyo saa nyingine naogopa hata kuwa na marafiki wengi wengi wengi. Of course naweza nikasema sina marafiki kabisa, na watu ambao tunashirikiana nao, colleagues, wanamuziki wenzangu na kila mtu, lakini issue marafiki mimi naona kama imenikataa hivi. Nao wachache sana, nao wachache. Yeah. Na naweza nikawa mention ambao yani ni kama wanne watano, lakini sina rafiki mwanamuziki, yani ubaya pia.
Kwa marafiki zako sio wanamuziki.
Hapana.
Wanamuziki ni wanafiki ama?
Sio wanafiki. Hatukukutana kwenye engo ya urafiki kabla. Tumekutana kwenye engo ya mziki. Manake siku moja nisipokuwa relevant au nisipokuwa mwanamuziki sio rafiki zangu.
Wanaondoka.
Ya sasa sifanyi kitu ambacho kimetukutanisha. Yaani kwa mfano wewe sasa hivi ni presenter, uko na mapresenter kwa sababu wewe ni presenter, sio kwa sababu wewe ni rafiki yao. Ina maana ukiamua kucheza mpira rafiki zako watakuwa kucheza mpira. Mimi rafiki ni nini? Ni pale ninapokosa pesa ya kula napompigia namkumbuka yeye. Ni pale ambapo nataka kwenda sehemu kula bata namkumbuka yeye. Kuna msiba au mama yangu anaumwa namkumbuka yeye. Huko kwangu ni rafiki, lakini mtu ninayefanya naye kazi siwezi nikamtem kama rafiki. Ni mtu tu ambaye kwa sababu ya michongo ambayo tunafanya tuna link.
Sawa, kwenye sekunde ya 47 umezungumzia kuhusu mafanikio.
Yeah.
Unasema huenda mnapima mafanikio yetu mpaka tuvae madini.
Yeah.
Kwako mafanikio unayapima vipi?
Nafsi yangu, kitu ambacho nataka, kuna vitu ambavyo nimefikiria kwenye maisha yangu, ninapovifikia vile vitu kwangu yao ni mafanikio. Lakini you see this, kila mtu atasema nimeyapatia. Ndio wanavyopima watu, wameshapima kwamba wewe jamaa na cheni saa kali nini, ndio tayari watu washapima mafanikio yako, tayari wameshaenda kucomment kwamba jamaa fulani kapoa Mnyamwezi, kamaliza mtu kukujaji yani hapo kwamba kwa sababu fulani ana namba kubwa kuliko mimi, basi yule fulani kafanikiwa, mimi sijafanikiwa.
Fanikiwa sana.
Je, mimi kama sijawahi kufikiria ama sijawahi kutaka, hamu yangu mimi ni kuona watu mtaani wanakuwa inspired na nyimbo zangu, na nakutana nao, mtu ananiambia ya bro, mimi nimesogea hivi kwa sababu yako na nini. Na hilo ndo lilikuwa lengo langu la mimi kufanya muziki, kuinspire wengine. Alafu nakutana na mtu ananiambia kwa sababu hauna Benz hujafanikiwa. No bro, mbona why you wanna count my money? Unataka kuhesabu pesa zangu ili iweje? Mimi na level yangu ya mafanikio unayo ya kwako, usinitoe kwenye mstari. Yeah.
Sasa tukirudi kwenye dakika ya kwanza sekunde ya 20 unasema so pray before the fame.
Yeah.
Kwa nini? Yaani
Kwa sababu baada ya umaarufu kuna vitu vingi sana bro. Kabla ya umaarufu unatakiwa muombe sana Mungu, utengeneze character. Unajua watu wanasema pesa inabadilisha watu, lakini in reality pesa haijawahi kumbadilisha mtu. Ni mtu mwenyewe kukosa, tunasema tabia ambayo imekomaa. Kwa hiyo kwenye maisha kila siku ninachojaribu ni kuitengeneza tabia yangu ikomae, kwa sababu mtu ambaye tabia yake imekomaa, hata ukimpa milioni 100 leo haendi baa kutoa offer, atafocus tu na michongo yake kwamba hii inatakiwa hivi. Lakini mtu ambaye karakta yake, tabia yake inayumba yumba, anapopata pesa anayumba pia. Pesa inambadilisha. Pesa haijawahi kumbadilisha mtu mwenye tabia ambayo iko imara. Kwa hiyo mimi before the fame naomba sana, na kila siku natengeneza tabia yangu. Ukinipigia simu niwe same ghafla ambaye leo tunafanya interview, na of course nimekuwa same ghafla kwa sababu umeshancheki miaka mingi nyuma, 4 5 tumefanya, na kitu ambacho tumekifanya leo hujapiga simu nyingi.
Ni kweli.
I'm the same man. Yeah.
Sawa, nataka tuje hapa kwenye dakika ya kwanza sekunde 59 unasema hawakutupenda tukiwa hai, tukiondoka mtaona.
Yeah.
Risala ndefu watatumisi na kuwahi mbona.
Na wakuwai mbona.
Hawakutusapoti tukiwa chini, tukitoboa mtaona. Watajifanya wanatujua ili waambulie followers, tuwaongezee viewers.
Yeah.
Sio upendo, ni biashara buda.
Yeah. Ni issue ya muda. Ni issue ya muda mambo yote kutokea. Lakini mimi na imani siku moja atatokea. Unajua kwa mfano sasa hivi sisi tumekuja kutengeneza content, is it? Kuna siku watakuja wengine tukishakuwa pale, watakuja kutengeneza followers na streams na watching hours za kutosha. Hawataki content yangu, wao wanachotaka ni kwa sababu nimeshafika pale, so nini ghafla atatuletea namba nyingi. Kama ungekuwa unafikiria bro issue za namba usingenitafuta mimi, kwa sababu najua hii interview inaweza isipate namba nyingi leo au kesho, lakini siku moja itapata namba nyingi. Kwa hiyo tulichokiangalia hapa ni utashi, ukubwa wa interviews na vitu vingine. So kuna wengine hawataki kunitafuta sasa hivi kwa sababu siwezi kuwapa namba nyingi, lakini siku moja watanitafuta kwa sababu naweza kuwapa namba nyingi. Ghafla ipo kwenye interview watu milioni 1 watastream, hata kama nitaongea upumbavu. Lakini here tumezungumza vitu solid, vitu vikali, kwa sababu tu mtu anahofia vitapata watu wengi. Who am I?
Yeah.
Sawa, kwenye Kilima mwishoni ni kama kuna namna fulani ambayo ulimaliza kama Dando, mtoto wa Dando.
Okay.
Sijui kama ni sikio langu limesikia vizuri kama mtoto wa Dando, wewe ndo utaniambia vizuri.
Hapana, sikufikiria hicho, alafu leo ndo umenipa hiyo idea. Of course naisikia hiyo, lakini mi nilifikiria tu kuweka base pale mwisho. Nilifikiria nifanye sanaa yangu, creativity yangu, kwa hiyo hiyo ni creativity yangu, ni sehemu ya creativity yangu. Sijawahi kufikiria kama Dando.
Lakini Dando labda umewahi kubahatika kumsikiliza.
Yaani nimemsikiliza sio sana, lakini nimemsikiliza.
Sasa kwenye track ya moja na nafasi ya upendeleo.
Nafasi ya upendeleo ya.
Sasa mimi nataka uniambie ukipata nafasi ya upendeleo ya kuplay wimbo ambao dunia nzima watausikia, tutoe ngoma zako.
Yeah. Yeah.
Toa za kwako, lakini watakao play ngoma ambayo dunia wataisikia, utapiga nyimbo tatu za wasanii gani?
Yeah.
Na nyimbo gani? Okay, tufanye nafasi moja ya upendeleo. Hiyo hiyo moja. Tusitoe option.
Moja ya upendeleo.
Ehe.
Moja ya upendeleo. Moja ya upendeleo. Mimi unajua napenda nyimbo nyingi sana. Napenda nyimbo nyingi sana, alafu pia napenda kulingana na wakati. Recently, shout out to my brother Mapunch BMB. Mapunch nimefanya naye Set Me Free. Amenitumia wimbo wake unaitwa Wakati, hajautoa, nadhani anautoa mbeleni. Na usikiliza sana huo wimbo ndani kwangu. So wimbo wa Wakati nadhani utakuja kuwa mkali sana. Ni wimbo ambao sasa hivi nausikiliza. Lakini ukija in terms of nyimbo ninazosikiliza, nasikiliza nyimbo nyingi sana bro.
Nafasi ya upendeleo, ngoma gani ambayo ungeipiga sisi tukusikiliza ambao tuko duniani? Ngoma moja kutoa ya kwako.
Ya kwangu mimi. Napenda nyimbo nyingi hapa, nyimbo nyingi zinanijia kichwani alafu nahisi ningeisema moja.
Moja tu, yani kama wimbo wako unavyosema na nafasi moja ya upendeleo.
Mimi nimeshindwa. Napenda nyimbo nyingi bana. Yeah. Hebu nyimbo zote za wasanii wakali uweziwekeni pale tuzisikilize.
Sawa. Tuje kwenye Nainuka Tena, dakika ya kwanza sekunde 18, unasema nini? Unasema ni nani anayehamasisha kama wewe?
Yeah, huku street.
Ehe. Unadhani hakuna mtu mwingine ambaye anahamasisha kama wewe?
Mtajie. Si upo mtaani?
Yaani wewe niambie, mtaani hakuna mtu
Hakuna. Si upo mtaani?
Wewe unahamasisha kuhusu nini?
Mtajie kila mtu. Bro, I'm inspiration. Nenda kasikilize nyimbo zangu, kama hazitakuinua kutoka hapo ulipo niambie. Lakini mimi nimehamasisha vitu vingi sana. Nikupe true story ambayo mimi ninayo. Kuna mshikaji wetu mmoja alikuwa anaitwa Maulid. 2017 niliachia Fanya Usiache. So Maulid alisema alimtumia jamaa mmoja wimbo wangu Fanya Usiache. Kipindi hicho mimi nimeachia wala sijui chochote. So yule jamaa siku moja mbeleni akaja kumcheki Maulid akamwambia, bwana, isingekuwa wimbo wa jamaa yule mimi nilikuwa nijinyonge kipindi fulani, kwa sababu kipindi kile nilikuwa nimepitia depression kubwa sana na familia na watoto, alafu nilikuwa nimeachishwa kazi na nini. So ule wimbo nilikuwa nasikiliza asubuhi, mchana, jioni. Yaani isingekuwa ule wimbo mimi hata ningejimaliza. So ule wimbo ulinipitisha kwenye huo mpito. So kuanzia siku zile mimi najua sio wimbo huo tu, nyimbo nyingi sana ambazo nimezitengeneza zimewapitisha watu kwenye vipindi fulani, either ni vigumu au vya furaha pia. Yeah.
Sawa, tukirudi kwenye dakika ya kwanza sekunde 21 tena unasema nimeitupa degree maana hata walimu hawakuamini wala
Hawakuniamini. Yeah. Sisambaze CV. Yeah.
hausambazi CV.
Yeah, nilionekana mjinga ofisini. Nasimama na nachoweza, ona naniuka tena bila kiona jiona vyema. Nabeba ndoto za moto nazichanganya na upendo, nazipooza kwa pesa.
Ulitupa degree?
Yeah. Of course.
Uliacha chuo ilikuwaje?
No. Chuo nimemaliza degree 2015, 2015. Lakini tokea 2015 mpaka leo sijawahi kwenda hata kuchukua cheti.
Haujawahi.
Yeah, sijawahi.
Ulionekana muuni ofisini?
Yeah, kuna kipindi fulani nilipataga kazi kwenye ofisi fulani hivi. Naonekana tu muone sasa, nilikuwa ni kama internship. So nilipata kama miezi 6. Miezi 6 ilivyoisha nadhani niliongezewa mkataba mzee wangu. Waliniacha na mimi nikachimba, kila mtu akaendelea na mitikasi. Nikarudi kwenye muziki. Of course huku kila mtu yuko proud na mimi. Yeah.
Kwa michongo hiyo, kwanza ulisomea kitu gani?
Accountants. Yeah.
Haujawahi kujutia yani kwamba umesoma kabisa chuo nini, vyeti umevipiga chini, sasa hivi unakomaa na michongo yako?
Hamna cha kujuta kwenye maisha. Tunaishi, tuko hapa, kesho hatupo. Kama ningejutia ni kama naishi milele nitajutia, lakini kama na mimi ni mpitaji kwenye hii dunia, wangejutia kina Nyerere, wangejutia kina nani, kwa sababu Nyerere katupatia uhuru, hayupo sasa hivi, sisi tuna enjoy. Angejutia kwa nini kawapatia uhuru watu ambao yeye hajafaidi, lakini katupatia uhuru kaondoka. So na mimi nafanya vitu vyangu, nafanya kitu ambacho naweza kukifanya kwenye maisha, siku moja sitakuwepo. Kwa hiyo hamna cha kujutia.
Kuna namna wakati unafanya hii ngoma, yani kuna miondoko fulani kama Mrisho Mpoto, yani Mrisho Mpoto ile anakuwaga kama anaongea.
Yeah. Yeah.
Umebe inspired na Mrisho Mpoto kufanya hichi kitu kwenye ngoma hiyo au?
Of course mimi nafanya hichi kitu hata Mrisho Mpoto hamjamjua. Maskini Salama nimetoa 2011. 2011 Mrisho Mpoto kwa unamjua?
Kwa simjui.
Yeah. So mimi nimefanya hizi zinaitwa spoken words, zinafanywa sana nje. Nimefanya spoken words kitambo sana. Yeah.
Kwa hiyo umefanya kabla hata Mrisho Mpoto hajaanza kufanya.
Huu wimbo mwingine wa spoken words unaitwa Nainuka Tena. Rudi Maskini Salama, back in the days nimefanya pia the same same style. Yeah.
Dakika ya 3 sekunde ya 37. Huu mchezo nao ni rafu, ila na uhakika nitatusua kama hujanijua.
Ila uhakika nitatusua kama hujanijua. Yeah.
Mchezo upi ambao unazungumzia?
Huu wa muziki, yeah.
Mchezo wa muziki rafu kivipi yani?
Oya, michezo watu wanaochezeana humu. Mara unasikia ukabaniwa, ngoma zako haziendi. Kuna mstari wangu mmoja unasema nikitoka kwenye interview ngoma zangu tena mpigi. Sasa mlisema kali ya nini? Du, hii game ina unafiki mwingi. Yeah, unafika kwenye radio tena unasikia hadi makelele, oh, ili dude linaenda bibi bibi bibi. Mambo kibao. Alafu nenda tu hata rudi kwenu tu. Ukisikia tena goma lako. So that's a rough ambayo nadhani ni kwa sababu ya nini? I don't know, lakini huu mchezo ni mchezo mchafu sana, rough, lakini niangalie bro, labda hujanijua huu mchezo nauweza. Yeah.
Umewahi kutozwa hela labda kwa ajili ya interviews?
Nimeshawahi kutozwaga hiyo 2013. Jamaa akanipiga sound akaniambia, oh, kuna show tunaenda tunazunguka mikoani, sasa hivi nikuunganisha 200,000. Yeah.
Ukatoa 200,000?
Nikatoaga nilipiga 200,000. Unadhani hata nilienda hizo show? Mamba alichimba, kumbe alikusanya kusanya hela za underground kibao akachimba nazo. Sijawahi kuitwa kwenye show la nini. Alafu ni presenter sasa hivi, nikakutana naye, mimi nimeshafika hivi, yeye yuko na yeye anaomba omba kazi kwenye media. Akaniambia wewe ghafla vipi nini? I do not hold grudges na wala sijaweka moyoni. Nikajua ni sehemu tu ya usipopigwa we nani bwana? Ukikaa vibaya watu wanakupiga, na mimi nilikaa vibaya.
Watu wakakupiga.
Yeah.
Sawa, waache waridhike, muda mzuri haupo kila saa. Sekunde ya 46 kwenye sehemu
Wacha waridhike, muda mzuri upo kila saa. Hiyo ni ngoma inaitwa
Sehemu ya mtaa.
sehemu ya mtaa. Hiyo verse ni kali, lakini pia verse, unaona hiyo verse ya kwanza? Verse ya kwanza alifanya mwanangu Shakil JG ambaye nimefanya naye Ngwair. Yeah. Unajua kuna namna sisi tuna tabia ya kuridhika kwa sababu kuna sehemu tumefika tunahisi hapa tayari tumetoboa. Lakini haipo kila saa. Usiridhike, komaa, kwa sababu kitu ambacho umeridhika nacho sio kila saa utakipata. Ili uendelee kukipata inabidi uendelee kukomaa.
Ulikuwa umemtaja pia Father Nelly.
Yeah.
Nataka uniambie mchango wa Father Nelly kwenye muziki wa hip hop.
Unajua ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wameipeleka game yetu nje. Wasanii wa kwanza kabisa kwenda kufanya show nje, wasanii wa kwanza kabisa kupata popularity, kuipeleka game ya hip hop nje, kujulikana kwamba kuna hip hop. Nasikia nyuma, sijafuatilia vizuri, lakini nasikia iliwahi kufanyikaga research ni miji gani ambayo ina hip hop iko vile.
Kipindi hicho walikuja Arusha. Arusha ikachaguliwa ni moja ya best cities za hip hop Afrika, na hiyo ni kwa sababu ya kina Fazaneli. So mi nadhani huo ni mchango mkubwa sana wao kufanya kwenye culture.
Ugali wa shikamoo ni ugali wa aina gani?
Rudi nyumbani utaelewa. Rudi kwa bi mkubwa utaelewa. Kama usiposalimia utakula.
Auli.
Nenda kwa bi mkubwa. Alafu fika pale usitoe salamu, alafu ute unakula kama utakula. Kwa wauni au ukijitafutia chakula chako umsalimie mtu bro. Yaani ukijitafutia chakula chako hamna kutoa salamu. Ni unakula chakula chako, lakini watu wanapotafuta chakula, watu wanapotafuta msosi wao, ukifika lazima uwasalimie. Lakini ukijitafutia cha kwako haina haja kumsalimia mtu, unafika ni unanawa unakula. Ukienda kutaka kula cha watu lazima uende ukasalimie. So you have to respect people ambao wanakupa nafasi. Lazima utoe salamu, uambie vipi, mkae, mzungumze, uwe na heshima nao na nini. Kwa hiyo hiyo nilizungumza kama kauli ya kuheshimu kila mtu ambaye kwa namna yoyote kanipa nafasi, kanipa msosi, kanipa sehemu, kaniambia hichi fursa, ya mimi naheshimu.
Tuzungumzie interlude.
Okay.
Kwenye sekunde ya 29 unasema nidhamu nyingi za uoga zimegharimu maisha ya watu vena. Siku hizi kuhusu mitaa marapa wengi hawafanyi tena. Unakuja tena kusema sekunde ya 35 kwamba mziki sio biashara njema, meneja ndio wanaogawa tenda. Kusikika tu hewani ni mtaji, kurekodi sio issue tena. Kuhusu ma DJs labda tuseme haiendi bila pesa.
Haiendi bila pesa.
Nataka ufafanuzi wa hii mistari.
Hapo nilijaribu kusema hivyo kwa sababu ya namna ambavyo watu wana record siku hizi. Unajua sasa hivi kumiliki audio ni kitu cha kawaida sana. Labda kumiliki video inaweza ikawa mchongo, lakini kumiliki audio ni kitu ambacho karibia kila mtu anacho. Kwa hiyo wasanii tuwekeze sana sasa hivi kwenye kufanya promotion, kusogeza muziki mbele baada ya studio. Huko studio tushamalizana napo na hisi kwa jinsi ya ukuaji wa teknolojia ulivyo. Nikikumbuka 2009 nikiwa form 4, namna ambavyo nilipata ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Utamu. Bana ilikuwa haso sana. Kwanza nililipa 20,000 studio moja inaitwa kwa kina Nation, nililipa 20,000. Alafu nilipewa CD 3. Sasa maskani kulikuwa hamna redio wala hamna umeme. Kwa hiyo ili nikwambie bwana Bishop, mimi na ngoma yangu kali sana. Inabidi nikuchukue nikupeleke kwa demu alikuwa anaitwa Jackie kwao, ategee baba yake hayupo, nani hayupo, alafu ndo nakuita wewe mwanangu, njoo sasa sikia dude langu ili hapa na nini. Kipindi kile kumiliki wimbo nilikuwa ni faraja yangu ya kwanza. Yaani, na hii ni faraja ya kila msanii, achana na masuala sijui ya watu wanakusifia sifia nini. Faraja ya kwanza msanii ni kuwa na audio yako mwenyewe kwamba hii ndio nyimbo yangu, hata ukienda hapo nawaambia watu. Yeah, so nadhani mstari huo ndo jibu lake hiyo kwamba siku hizi biashara ipo kule, kumlipa DJ, kutafuta media, kupigia nini, promo, hizo zote zinaitwa promo. Yeah.
Tuzungumzie ni nidhamu ya uoga, namna ambavyo imegharimu maisha ya watu.
Ya uoga maisha ya watu. Yeah, kuna watu wengi wako sehemu mbaya, maisha yao yamekuwa magumu kwa sababu ya kuogopa ogopa tu vitu. Sitaki kufanya interview, sitaki. Nataka nataka. Sitaki kitu fulani, sitaki. Yaani mwisho wa siku kuna nini? Mimi nilikuwa nawaambia watu, mtu kweli inawezekanaje akupigia simu? Simu ni yako, mtu akupigia simu na bado nakutukana kwenye simu yako. Yaani wewe kukata tu huwezi. Huo si uoga wa ajabu. Yaani simu ni yako, ni wewe tu unakata, yaani kitendo cha kukata huwezi.
Cha ukata tu.
Yaani simu yako bado tena unaogopa. Ah bana. Nadhani tuna nidhamu ya uoga sana.
Siku hizi mziki mzuri unahitaji pesa. Tuje kwenye mademu wanauza uchi tenda, washikaji wananunua vyema, vipaji vinapotea mtaani.
Yeah. Ni mziki wa bongo nadhani sijui ulivyo. Ukiona mtoto wa kike ametoka kuna namna namna da kafanyiwa vitu vingi sana. Mtoto wa kiume pia naye kuna namna namna. Washikaji wanauza utu. Hiyo of course game ya bongo ya mziki na mziki ulivyo umekana kuuzauza sana utu.
Yani kuna mtu, watu wengi of course, ukimtoa mtu fulani kwenye maisha yake hayupo.
Mademu wanauza uchi tena.
Yeah, mademu wanauza uchi. Sasa hivi kuuza uchi si tenda tu kama tenda nyingine. Yeah, yani unaenda tu sehemu nyingi, ni tenda kama tenda nyingine. Yeah, washikaji wananunua vyema. Kwa sababu si tenda. Oya wanangu we, pisi hazina mchongo, zipo barabarani. Ni biashara yao. Kwa hiyo kama mnaenda kuziunga fresh, sio nzuri, lakini pia ndo namna waliona inaweza ikawa sawa.
Vipaji vinapotea mtaani.
Yeah, vipaji of course sio kwamba vilivyopo juu sio vipaji, lakini kuna vipaji vingi vinapotea. Yaani naweza nikakuuliza swali rahisi sana Bishop. Nitajie wasanii watano wapya mwaka jana ambao wamefika kwenye A-list watano.
Watano. Watano wapya wanaofanya Bongo Flava.
Waige hapa Bongo wapya watano.
Kiukweli mpaka
Wajui, lakini nenda nitajie Nigeria watano. Hadi 10 wanafika.
Kwa shida inakuwa nini?
Wasanii si wale wale tokea 2010 mpaka sasa hivi. Yaani wasanii ukiambiwa taja wale wasanii watano tokea 2010 mpaka sasa hivi ndo wale wale. Ila nchi nyingine zote wamebadilika. Kasoro hapa kwetu
Kwa ina maana system ya kwetu ni mbovu.
sana, na wale walioko juu maana yake hawataki wengine wawepo. Yaani hilo ndo linawezekana likawa tatizo lingine. Kwa sababu sisi hapa tunaona kila siku Don Jazzy anatoa wasanii, Don Jazzy anatoa wasanii, lakini wasanii walioiti na Don Jazzy mpaka leo hapa Bongo wanaimba.
Lakini wewe mwenyewe umesema waliowekeza pesa ndio wamefanyaje?
Yeah.
Wametoboa. Ina maana inawezekana sisi wasanii ambao tuko nao hapa Tanzania hawawekezi pesa ndio maana wanashindwa kutoboa.
Yeah. Don Jazzy ana pesa. Don Jazzy ni msanii sio msanii sasa hivi.
Yule of course ni manager sijui.
Ehe, ana pesa.
Pesa anazo.
Sasa alikuwa anaimba. Ya, maana yake ameona wakati ni kitu cha msingi, waje wengine tunapokezana vijiti wala hamna kitu kipya.
Ukazungumzia wasanii ambao wakipata show, amefika kwenye stage pale, ni maneno tu, yani anaanza story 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 badala ya kuperform ngoma.
Ya, si ana utasikia yo yo. Hata sasa hivi ukifuata wasanii, mimi sinaga hizo yo. Ukiweka beat naanza kuchana.
Hautoi gap kutafuta ukae sawa.
No, kutafuta utafute nini? Mimi sitafuti. Na verse nyingi na nyimbo nyingi. Bro, mimi mpaka sasa hivi na nyimbo zaidi ya 80 zimetoka tayari kwenye platform. Na nyimbo huku ndani hata zaidi ya 300, 400 sijui zipo sijazitoa, na kila siku na record. So kwa nini nianze yo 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 yo?
Kiki zimeandikwa, zinaandikiwa script kabisa.
Kiki zinaandikiwa sasa hivi nenda, yani ukimsikia mimi ndo maana sishangai, oh, sijui fulani na nani wameachana, sijui fulani kana anajua hii kuna ngoma mpya inafuata. Yaani nishasikia sikia mambo najua ngoma mpya hii.
Inakuwa imeandikwa kabisa.
Ya,
Sawa. Rafiki wanauza siri na mafanikio ndio chanzo hadi wanaume wanauza mwili. Nashukuru Mungu si jambo.
nashukuru Mungu sijambo. Ya, katika vitu ninavyomshukuru Mungu kwa sasa hivi. Oya, niko salama. Wazee, niko salama na tumebaki wachache sana. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo rafiki hawezi kukaa navyo ni siri. Na moja ya vitu ambavyo sasa hivi vipo vibaya sana ni wanaume wanauza miili yao. Ya, na tuwezidi kumshukuru Mungu na tujiombee na tuombee watu wengine pia. Wanaume kuendelea kubaki kama wanaume ni kitu cha msingi na cha kujivunia kwa mwanaume yeyote. Yeah.
Na binti niliyempenda alisema hapa ni pesa, hapa ni pesa yako tu. Movie kila wiki inabidi ulipie bili ya viwalo. Hiyo sio aina ya mademu wanaowagonga Samisago.
Unamwona jamaa? Ah, poa mwa. Ehe.
Yani kwamba na binti niliyempenda alisema hapa ni pesa yako. Movie kila wiki inabidi ulipe bili ya viwalo. Na hiyo sio aina ya mademu anaowagonga Samisago.
Yeah.
Kivipi?
Watu wengi walihisi nimemdiss Sam Misago, no, lakini mimi nilimpa shout out. Unajua zamani ulikuwa ukiangalia kile kipindi cha Sam Misago kile cha
Nani Friday night.
ehe, bwana yule jamaa alikuwa anasema anasema unajua mimi napenda pisi fulani hivi mama, inabidi tuwe tunaenda movie sijui kula nini nini, yani zile out out. Sasa Binti niliyempenda alisema hapa ni pesa yako, movie kila wiki na ulipe bili ya viwalo. Sasa hiyo ni aina ya mademu ambayo Sam Misago anawazungumzia. Kwa hiyo kwa nini usiende kwa Sam Misago tu mrembo? Mimi sio Sam Misago.
Eh. Eh.
Sam Misago ndo kwenye kipindi chake nasemaga mimi nataka pisi fulani hivi zimepoa tu weekend nini.
Eh.
Niliangalia kipindi fulani vya cha Friday Night Live, akawa anasema pisi lazima iwe kidogo, siku nyingine mnaenda movie, mnafanyaje? So nikachukua ile line pale ndo nikaweka hapo.
Kwamba kama namna hiyo.
Kama una mind kwa michongo ya kununuliwa viwalo sijui kwenda movie movie movie.
Eh.
Sam Misago ile pale anafagilia hiyo mchongo.
Kwa hiyo wewe mwanamke hawezi kumnunulia viwalo, movie kumpeleka.
Anamnunulia, lakini haya masuala sijui ya movie sijui nini nini. Kipindi kile si nilikuwa peche bro.
Eh.
Nilikuwa siwezi kutoa hizo huduma zote.
Eh. Sawa, tuje kwenye koti na buti. Humu unasema kwenye safari ya mapito upendo unabebwa na mshiko. Dakika ya kwanza sekunde ya 12.
Yeah. Safari hii ambayo tunaiona maisha mapito kwenda huku kwenda huku huku huku. Hakuna kitu kingine kinachobeba upendo. Money, pesa.
Kwa kuna upendo wa kweli sasa bila pesa.
Eh?
Upendo wa kweli haupo bila pesa.
Hakuna upendo mpaka upate.
Unaupataje?
Upate, yani upate chochote. Kwa hiyo wewe pata utajua.
Ah.
Oya, bro unapendwa sana wewe bado tu wewe pata.
Kwa eh.
Yaani unaona kama wanakuambiaga sijui nini. Ukitaka kujua unapendwa ni siku hizi mbili kwa sasa hivi.
Eh.
Moja inaweza isiwe sana lakini nyingine ni sana.
Ah.
Siku ya birthday yako bwana, ile siku unapendwa.
Eh.
My G, my G unapostiwa sana.
Eh. Maiji za kutosha.
My G tena sana sana ukiwa na uwezo wa kumpa mtu mileage kidogo. Mnaona mtu anakuambia my G ghafla one of the realest, illest rappers sijui nini. Anakuweka pale na usi uta like uta repost na nini. Yeah, sasa hapo ni ukiwa hujapata. The day utakapopata mkwanja bwana. Well, of course tunapendwa na hatuna kasoro yoyote. We are looking good na nini and stuffs, lakini kuna kitu tumekikosa humu.
Apecha lolo.
Yeah, so tukikipata hicho, wazee sisi tunaeleweka.
Eh.
Aise, mfikiria jinsi nilivyopoa tu, siku nicheki nimepoa, alafu niongezeka mpunga fulani.
Kwamba itakuwa balaa. Da bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako bro.
Okay. It's a nice talk, nimefurahi, nimeenjoy, umekuja umejiandaa. Interview ilikuwa very direct, imesheheni, nimeenjoy yani kuhojiwa hivi ni muda mrefu sana, natamanigi mtu anioji vitu ambavyo viko in details nimevipata kwako au vipi, na hii ni credit yangu kwako.
Ah.
Endelea kufanya unachokifanya, ni kitu kizuri. Unanipa nguvu mimi pia kwamba na mimi nimefanya kitu kizuri, sijaamka nikakurupuka tu nikafanya kitu, ni energy nzuri umeniwekea. Thanks a lot.
Pamoja sana. Hii hapa tumepiga part 1.
Yeah.
Of course tutakuja tuje tuendelee. Unajua ile album yako ina vitu vingi sana mwanangu. Yaani huwezi amini.
Yeah, thanks a lot.
Yaani kuna vitu vingi sana.
Yeah.
Block za udongo, the day, coat na boot. Yaani kuna unyama sana.
Yeah.
Nafikiri tutakuja tuendelee.
A reminder ni kwamba Deluxe nilishindwa kuitoa, ila ilikuwa ina Deluxe pia kali ambayo ilikuwa na ngoma kali, lakini sasa hivi nipo kwenye maandalizi ya albamu yangu ya pili kali sana, kali sana.
Ah.
Albamu yangu ya pili it's a bomb. Ile albamu yangu mimi nikiisikilizaga sio wenyewe, ila hata mimi mwenyewe huwa inaniamsha, inaniambia hey, keep going, you doing great.
Ah.
Yeah.
Kwa albamu ya pili inatoka lini?
Mwakani inshallah. Yeah.
Kuna collab ambazo
Yeah, kutakuwa kuna collab kadhaa. Ila kwa sababu ni albamu ambayo inanizungumzia mimi sana, nimeifanya mimi nyimbo nyingi sana. Lakini ni kali.
Ah.
Wimbo wa kwanza kutoka kwenye album ndo huu hapa wa Set Me Free, nimefanya na Mapunch BMB.
Ah.
Yeah.
Ambayo itatoka mwakani.
Yeah. Wimbo wa kwanza ni huu tumeutoa kwa ajili ya watu kujua sasa kuna kitu, na nadhani tunaweza tukausogeza sogeza mpaka muda fulani tukatoa wimbo wa pili. Tunaweza tutoe nyimbo tatu tu kwa ajili ya watu kujua kuna nini kinachoenda kutokea kwenye album. So mpaka mwakani mwezi wa 7 tuna nyimbo tatu tu. Ya kwanza ishatoka, ya pili itafuata, ya tatu itafuata.
Itakuwa na jumla ngoma ngapi?
Kama 14, 15 hivi, ukiplus za deluxe kama 6 hivi. Kwa hiyo itaanza album alafu itafuata deluxe baada ya muda fulani kama miezi miwili mitatu mbele.
Kwenye zamani kama Julai ulikuwa unataka kutoa deluxe pia.
Zamani Julai ya.
Zamani Julai.
Yeah.
Mpango vipi?
Au ndo umeachana nao?
Hapana, mpango tumeachana nao kwa sababu tulipata matatizo mengi, lakini moja ya tatizo kubwa ni kwamba tulipoteza karibia kila kitu cha ile deluxe na hata album pia ilipotea, lakini kwa sababu nishaitoa zile data sio mchongo sana.
Basi unyama mwanangu.
Yeah, big hug mwanangu, au sio?
Tutakuja tuendelee na part 2 pamoja.
Thanks a lot.